Kifo kuna machozi, kabla ya machozi kuna uchungu, na nyuma ya uchungu kuna hadithi ambazo dunia haikusikia.
Wenyewe nishamaliza huko.
Ah, umefanikiwa?
Sasa nishamaliza kutengeneza akaunti zote kama mnavyoziona hapa. Sawa, kinachobaki sisi sasa kutafuta content ambayo inaweza ikatufanya tukapata followers wengi, viewers wa kutosha. Sasa tujadilini, tunafanya nini kuhusiana na hili swala? Tunafanya nini?
Hicho nilikuwa natamani muda mrefu sana. Kwa sababu hii mitandao hii itasaidia tupate pesa kupitia followers na viewers. Kwa cha msingi hapa ni kuangalia content ambayo itakuwa ina mashiko yani. Mimi nimewaza, jua nimewazaje? Tutumie sports. Michezo. Tutoe taarifa za udaku udaku, uongo uongo, tunaipost humu. Mimi najua sasa kuna wafuatiliaji wengi sana ambao wanafuatilia michezo. Tukiiposti, ona hela nje nje washikaji zangu. Tutapiga hela.
Ndio kaka. Wazo zuri sana hilo, wazo zuri sana. Tukitumia nanili mpira kama vile unaona sasa hizi kama tunakoelekea kwenye klabu bingwa hivyo. Tukiweka masuala ya mpira nini, tutapiga hela. Ni wazo zuri sana.
Unyama.
Au unasemaje kaka?
Sawa. Mawazo yenu ni mazuri, lakini mimi niko tofauti na nyinyi. Ngoja niwaoneshe kitu. Okay. Okay. Mnaiona hii picha? Mfano, sawa? Mnaona hii picha?
Ndio.
Tukichukua mfumo wa AI, sawa? Tukambadilisha huyu mtu, tukaiomba huyo AI hata imvulishe nguo, acheze uchi. Sawa? Au acheze tu muziki peke yake jinsi alivyo, acheze tu muziki na mnajua huyu ni star. Sawa? Alafu tukichukua ikikubali tukaposti. Mnaonaje? Mnaonaje?
Mwanangu IT imelala ise kwako.
Sawa.
Amefikiria parefu sana, umeona mbali yani.
Kaka, tunapeta. Kaka.
Sawa, mimi nimeelewa, lakini huo mfumo wa AI hatutapata madhara mbeleni huko. Maana si mnajua huu mfumo tunaotengeneza huu ni mfumo yani tunafanya kitu yani cha uongo, udanganyifu. Hatutapata madhara kweli jamani?
Mbona tutoe wasiwasi kaka? Sawa? Hapa tumesoma. Sawa?
Ndio.
IT imekaa. IT tumeisomea. Kwanza hizi akaunti hakuna mtu atajua kama ni ya nani. Ndio maana hamna mtu anaweka picha yake. Sawa? Alafu kingine hakuna mtu ataijua nani kaposti. Sawa? Tofauti na hao wanaoangalia na kulike na kufollow na kucomment. Kaka tumeupiga mwingi.
Sawa.
Sasa sikieni mimi kitu moja. Tusikae magetoni. Tumeshapata idea, tuifanyie kazi. Sawa? Cha kufanya hapa tutoke magetoni tukatafute content.
Ndio.
Bas. Au mnaonaje?
Uhakika. Au unasemaje wewe?
Kaka tumeenda kutafuta hela, tumeenda kupata hela. Kaka, hela hizi hapa, haki ya Mungu naambieni.
Yaani mimi nasema hivi sawa, tukishapata hela mwanangu, mimi naacha shule. Naacha shule, sirudi shule tena.
Bobo wako maharage. Mwapenda maharage kaa Tanga.
Umeweka nazi hapo naona.
Wewe hatari wewe, kula hapo.
Ngoja kwanza nilivulie miwani kwanza.
Ehe.
Maana hili kitu hili tukaliheshimie kwanza. Niambie sister wangu.
Na ubuyu huo.
Upi tena? Na wewe tena upitagu.
Ala. Na unavyojua friji langu haligandishi baba. Yule bibi mwenye genge kule.
Yupi tena?
Humjui? Mimi naendaga wapi kuemea zaidi pale kwa yule bibi mkubwa White?
Ah, yule white white hivi.
Huyo huyo.
Ehe.
Hey, bibi mshirikina balaa.
Au naye wale wale umejuaje?
Bibi kasamba kwenye mitandao ya kijamii kama yote. Bibi mshirikina balaa.
Ehe.
Wewe utumii smartphone baba?
Ubize ndugu yangu.
Upo dunia gani?
Ubize dada yangu, ubize.
Ah.
Eh.
Ila mambo mengine wa kwanza kuangalia. Kwenye mitandao ya kijamii kote watu wameona wewe uko dunia gani? Mmekalia kuangalia vitu vingine tu kwenye simu. Wewe mnaangalia na habari nyingine wewe. Huyo nani? Dada yako. Nani huyo?
Ndio maana nikiamka asubuhi namwaza yeye tu. Kumbe nafanya mambo ya kijinga haya.
Kumbe basi kashakuloga na wewe kama unamwaza yeye.
Dada. Dada.
Hey, hey.
Njoo chukua hela yako, nataka kuondoka.
Haya mteja wangu naja.
Haya sawa.
Boda hapo.
Amekwenda.
Hali ngumu mwanangu.
Hali ngumu.
Kaza. Wamekaza babu.
Jumanne inakuwaga ngumu siku zote.
Ila inaweza kuwa jioni babu mambo yakawa mazuri.
Tukatoboa.
Sasa bwana, jana mwanangu sikaenda kwa yule sister yule wa chakula yule.
Ehe.
Yule sister yule wewe umfahamu yule? Amina.
Ayo, sawa Amina. Ehe.
Bwana kanipokea pale mwanangu kwa wewe ni unamjua mashauzi yake.
Eh? Kwa bashasha, kwa bashasha.
Sasa mimi nikajua sister leo kulikoni?
Eh. Eh.
Sasa kunipa kodi mwanangu. Yule mama ambaye waga kila siku tunaenda pale gengeni kuchukua vitu vya wateja. Gengeni kule.
Kabibi hivi.
Kiupe keupe hivi.
Aya, nakapata. Mimi naendaga kuhemea pale unajua pale.
Mwanangu yule mchawi yule mama yule mchawi.
Wewe. Yule bibi mchawi.
Anaruka mwanangu yule usiku.
Anaruka yule?
Haya.
Unafanani jamani, eh?
Alafu taarifa zimeenea hivyo.
Wewe.
Zinatembea kwenye simu mwanangu mtandaoni.
Ah, mimi sijaicheki hiyo unajua.
Imesharuka mwanangu.
Alafu maskini wa Mungu nilikuwa nakwenda kuhemea pale mchicha, cabbage, nini, mabilinganya.
Mimi sasa hivi siendi kuhemea mwanangu.
Kila nikienda pale.
Boda!
Wewe. Aya. I say, we chichimela.
Kwema.
Za kupotea.
Nilikimbia kidogo kijijini.
Umewacha wazima huko kijijini.
Wenyewe wazima.
Tuletea nini sasa huko kijijini?
Shoga. Nimebeba tu maembe mabichi nilikuta hapo nyumbani.
Hey, yani ndugu yangu, karibuni tupambane. Yani huku jua linawaka.
Jua ni kali huko lakini halichomi sana kama la huko.
Udugu.
Vipi tena na wewe huko?
Udugu, hebu njoni muone.
Udugu kuna nini?
Huyu. Si yule bibi mteja wetu muuza nyanya?
Ni yeye. Ni yeye, hamna sio yeye.
Huyu bibi kumbe mchawi.
Sura inakuja inatoka vile.
Mwangalie vizuri huyu hapo.
Mwangalie.
Hata nimuone vizuri.
Chukua hii hapo simu. Mwangalie.
Tumeisha. Tumeisha. Wewe bibi kumbe ni mchawi.
Udugu.
Kwani wewe umeitoa wapi labda nikuulize shoga yangu?
Si mtandaoni udugu.
Kwa hiyo ametumwa mpaka mitandaoni wamemposti.
Ipo TikTok sasa hivi video inatembea.
Tumeisha kabisa.
Ishasambaa sasa hivi. Huyu bibi anasambaa.
Hadi mtandaoni yupo. Hiyo ni akaunti ya nani?
Sijui afu ina viewers wengi kweli.
Jamani, mimi mwanzo na mwisho nimekoma. Sitoenda tena kwenye genge la yule bibi. Nimekoma kwenda kwa yule bibi, nimekoma jamani. Nitatafuta genge jingine.
Mimi hata niona kwenda kununua mchicha wake hata nyanya zake. Ni mwanzo na mwisho mtaenda nyinyi.
Nani aende?
Mtaenda, mimi siwendi.
Nikalogwe. We, hamna. Yaani nikalogwe mimi.
Yeah. Yeah.
Shaanza tayari.
Yeah, wewe baba. Wewe jamani, ngoja ngoja. Ngoja Masanja nani? Ngoja. Yeah, kumbe akabibi kachawi ndugu yangu. Jamani.
Kachawi?
Wewe. Hii, ona. Hii. Yeah, alafu nanunuaga nyanya kwenye hii meza yake huyu. Yeah, huyu bibi anauza kumbe waka nikaloki hivi.
Huyu bibi si tunaishi naye jirani pale.
Eh, mwenyewe.
Anauza nyanya, anauza mazagazaga.
Na sio hivyo, kanauza mno. Kuuza kanauza mno. Kale kabibi unaweza ukakaa masaa 100 wateja hata 25 wanakuja pale.
Na wengine wapo wanaouza lakini sasa hawauzi, kanauza Kenya.
Eh.
Kumbe ndo sababu hii.
Nakumbuka. Wacha we. Kigoma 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 kweli.
Karibuni wateja wangu, karibuni, kuna nyanya.
Akaribie nani? Yaani sisi tuje kununua kwenye genge lako wewe bibi mchawi. Mtaa mzima sio kujua mwanga unachonga watoto kwenye vinu nani?
Hey! Mwanangu, mimi.
Wewe kwani nani? Naongea na nani?
Eti mimi unajikatalisha, ni nani asiyekujua wewe? Pote kusha samba unajulikana mchawi, binti dini, mchawi mkubwa wewe.
Ah, eh. Huyu nani?
Eti mimi mwanangu.
Si wewe. Si wewe?
Nani huyu anakula nyama za watoto wa watu?
Eh? Limekushuka shuu kwenye mitandao yote. Wameshakuona. Utaishi na nani? Eh? Au shoga yangu tumchomee genge?
Washikaji vipi?
Ah, kaka.
Mbona mnanipigia kelele wakati unaona mimi nimepumzika? Mimi nimelala nimechoka, afu mnaanza kunipigia makelele yenu. Shida nini?
Ah, sikia. Sikia. Ile nchi tumeifanya mwanangu, sawa? Tumeposti jana usiku tu. Tumemposti yule bibi jana usiku tu. Cheki followers mwanangu. Cheki followers. Cheki mwanangu vitu vinavyomiminika. Hela hizo zinamiminika mdogo wangu yani.
Content imeingia mjini.
Kwani tusifurahie? Acha tufurahie, karibu sana. Karibu sana.
Ni mwendo wa hela sasa, hela hela sasa kupitia mitandao. I say AI, mimi naishukuru sana AI.
Kaka, sasa
Aliyegundua hii teknolojia.
hivi tusikae tukakaa tukajisahau.
Ndio.
Tunatakiwa tukaendelee kupiga nani kazi, tupige kazi. Tunaweza tukaangalia mtu mwingine ambao unaona ni maarufu sana.
Aswa kabisa.
Eh? Tupige picha mwendo ule ule tu.
Yaani hakuna kupoa.
Hakuna sababu anaidharau akaunti yetu. Kila mtu anaipenda.
Hakuna kupoa, hakuna kuboa.
Kila mtu anaipenda.
Sasa sikia. Content nyingine ambayo ipande hapo ikitoka hiyo. Tudili na viongozi wa dini.
Kaka, hilo lipo.
Sikiliza, ndio tunafanyaje? Tunafanya kama vile mwanzo, tunapiga picha mama mchungaji. Muonaje hapo?
Kushasambaa unajulikana mchawi, binti dini, mchawi mkubwa wewe.
Bibi mchawi, unatwanga watoto kwenye vinu, unakula nyama za watoto.
Mtandaoni inasambaa hii video kila sehemu sasa hivi.
Anakula nyama za watu. Anawanga. Yaani yeye kwenda Singida na kurudi hapo ni faster tu.
Mimi nilijua tu. Nilijua. Mimi nilijua. Na ndio maana mimi nilikuwa nasuasua sana mwanzoni. Yako wapi sasa saizi? Yako wapi? Mimi niliwaambia mkajikuta nyie wasomi, sijui mnajua nini, kila kitu mnajua. Saizi yuko wapi mwenzetu? Kashakimbia. Yaani mimi najuta mimi, sijui nani alinidanganya kuja kujiunga kwenye grupu kama hili. Sasa sikia, mimi naondoka. Naondoka. Na usije ukanipigia simu hata siku moja. Yaani nisione simu yako.
Nilizani ni content tu, nilizani ni video tu, nilizani ni like na followers na michezo, kitu ambacho ni cha kupita tu. Lakini leo naona mikono yangu hii hii iliyotumia kubonyeza posti ndio mikono yangu hii hii iliyomsukuma mtu kwenda kaburini. Sikumuona kama binadamu, nilimuona kama fursa tu. Nilimgeuza kuwa story, nikamgeuza kuwa screen. Followers walinipa furaha kwa muda mchache sana, lakini kifo chake kimenipa mzigo wa maisha yangu yote. Leo hii mimi ni muuaji. Leo naishi na damu mikononi mwangu. Sio damu ya kisu, hii ni damu ya content.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote mlioweza kuhudhuria msiba wa bibi yangu. Mimi naitwa Judith, ni mjukuu wa huyu bibi tunatoka kumstiri muda mchache uliopita. Mimi ni binti yatima, sina mama wala baba, na mzazi au mlezi pekee niliyekuwa naye ni bibi yangu tuliotoka kumstiri. Katika kukua kwangu sikuwahi kumwona bibi yangu akijihusisha na masuala ya kishirikina, lakini ni tamaa na uchu wa watu wanaotaka kujulikana kupitia mitandao ya kijamii walimtengeneza bibi yangu kupitia mfumo wa AI, ukimuonyesha kwamba yeye ni mchawi, anakula nyama za watu, anawaongea watu usiku, kitu ambacho sio kweli. Bibi yangu hakuwahi kuwa mchawi, na mbaya zaidi, hii imepelekea Mpaka bibi yangu amejua. Amona. Nani atanisomesha?